Kuna hili tatizo la abiria kutokuelewa tiketi ipi ambayo inatakiwa itumike. Kisheria kwa sasa, sheria zote, sheria ya LATRA inatambua tiketi za kielektroniki. Na kwa upande wa sheria ya uanzishaji wa hii stendi pia inatambua tiketi za kielektroniki. Kwa wasafirishaji tumewapa wajibu kwamba kuhakikisha kwamba wanatoa tiketi za kielektroniki wanapowahudumia hawa abiria. Na abiria anawajibika kudai tiketi ya kielektroniki anaposafiri na mabasi ya masafa marefu. Changamoto kubwa ni uelewa. Ni uelewa, na hiyo hapo tumeiona na tunaweka msisitizo sana kwenye kutoa elimu. Abiria wanapokuja mahali hapa, wanapohudumiwa na hao wasafirishaji, wengi wanakutana na watu ambao sio sahihi. Wanakutana na kundi la watu ambao wanajiita wapiga debe, kwa hapa kwetu stendi ya Magufuli maarufu wanaitwa Salange. Kwa hiyo hao ndio abiria ambao au hilo kundi la watu ndio tatizo kubwa ndio linaanzia hapo. Abiria anakutana na mtu ambaye sio sahihi, Sarange au mpiga debe. Kwa hiyo mpiga debe huyu ana mlaghai na kuchukua hela yake, na baada ya kuchukua ile hela moja kwa moja anampeleka kwenye basi ambalo sio sahihi. Kwa hiyo kwa upande wa mamlaka tumeliona ile tatizo na kuanza sasa kutoa elimu na kuweka mkazo wa kuhakikisha kwamba abiria wanapofika hapa stendi wanadai tiketi za kielektroniki.
Naitwa Agrey Kayombo, mkazi wa Dar es Salaam, naishi Dar es Salaam, Mbagala Mission, na safari yangu nimetokea Tunduma na basi ya New Force. Kwanza kabisa, awali ya yote, ni washukuru viongozi wangu wa nchi yangu tukufu ya Tanzania kwa kukubali kufanya usafiri kwa masaa yote, ikiwepo na masaa ya jioni ambayo yanaweza kaokolea watu katika shughuli mbalimbali na vile vile kufanya kazi kama tunavyosema kazi iendelee hapa Tanzania. Basi hii imeweza kufanikiwa kwa namna moja au namna nyingine kwa asilimia zaidi ya 90 na kitu, kwa sababu mtu ana uwezo wa kutoka jioni na akaingia Dar es Salaam asubuhi na akafanya mambo yake akamaliza na akarudi tena kule alikotoka. Hilo kwanza tunalishukuru, lakini vile vile napenda kuwashukuru jeshi la traffic kwa usimamizi mzuri wa njia nzima, barabara zote nchi nzima, kwa usimamizi wao vizuri, na kila siku wakibuni namna mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wasafiri wanasafiri katika hali ya usalama na mabasi yanatembea katika hali ya usalama na kwa kufuata sheria. Hilo nao niwashukuru na vile vile niwapongeze, lakini niwaombe tena waimarishe ili kwamba tuendelee kupunguza ajali ambazo zinaweza kuepukika.
Naitwa Abduli Idi Makame almaarufu Amosi Mfalme Sugu. Ruti za usiku kwa kweli pia ni nzuri, sababu kwanza zinawaepushia pia hata abiria gharama za kulala magesti. Na vile vile ni kiuchumi, uchumi unaongezeka, sababu labda mtu alikuwa aje Dar es Salaam leo ashinde hapa ale mchana, tafute hoteli ya kulala, inaongeza cost za maisha. Lakini huduma hii ya usiku, mtu anatoka labda Makambako saa 12 jioni, naingia saa 11 alfajiri Dar es Salaam, anaenda madukani, anakolekti mizigo yake yote, shamaliza hapo anapeleka kwenye basi lake husika tena. Jioni tena arudi kwenye basi lake, arudi tena nyumbani kwake. Kwa gharama zile za magesti, labda makulaji ovyo imepungua. Vile vile kwa upande wa muda wa haraka, yani anakuwa anaokoa, yani unajua business iko hivi, muda nao ni biashara. Unapo lost muda unapoteza biashara nayo. Kwa hiyo gari zinafanya kazi vizuri, gari zinapata muda wa kupumua. Unajua gari ikitembea mchana kuna hoti ya jua, lami nayo inapata moto. Sasa inapokuwa gari inatembea usiku, kuna ile hali ya jua limepungua, ni hali ya usiku. Kwa hiyo ardhi imetulia, gari nayo inakuwa inaenda vizuri. Kwa hiyo si mbaya.